Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Rukwa, napenda nikueleze kuhusiana na utekelezaji ambapo tumefika hadi hivi sasa. Hadi hivi sasa tumefikia 80% ya utekelezaji. Yaani katika madaraja 6 ambayo nimekuwa nimekutajia, hapo tuliposimama ni Lwanji. Lwanji tayari tumeshafanya ujenzi wa kujenga solid drift kuanzia pale mpaka pale, kwa sababu kiasi ambacho kimebaki ni mita kadhaa ili tuweze kuunganisha na barabara ya kule. Sababu ya kupropose ujengaji wa solid drift ni kujenga daraja ambalo hatutakuwa tunazuia maji, tunashindana na maji ili yasiweze kupita. Kwa hiyo tumejaribu kuijenga ili maji yanapokuwa yanafurika yaweze kupita, yakishaisha ndipo magari yaweze kufanyaje kupita. Aidha, upande wa Zimba, Kisa na Kinambo tayari ujenzi umeshafikiria 100% na kipindi unaendelea na ziara tutakuonyesha hayo maeneo ambayo ujenzi umefika.
Na kama walivyosema hao, haya madaraja haya ambayo anatuonyesha sasa hivi, dawa yake ni kuwa na madaraja imara ambayo yanapita juu. Vinginevyo kila mwaka nchi yetu itakuwa inatoa bajeti ya kuhangaika nayo.
Tutarudia.
Ni bei nafuu kuweka madaraja ambayo yanapita juu, maji yabakie chini. Sasa mawe yale yakija yanapita chini, miti ile ikija inapita chini. Mvua ikiisha, mti ukibaki, wananchi wakiona kuni wanavuna kuni, mtu unafunguka tena. Mawe yale yakionekana kama mtu anataka kufanya ujenzi, hawa TANROADS wanaondoka nalo tena. Msimu ujao yanaletwa mwingine, daraja limebaki.
Inakuwa ni fursa. Hizi fedha zinazotolewa na serikali kuu ni fedha nyingi, kama ulivyosema mwenyewe kwamba mkoa wa Rukwa tumepata fedha nyingi na tumependelewa zaidi katika mfuko wa dharura. Sasa heshima hiyo tuliopewa na uzito huo tuliochukuliwa, basi na sisi tunaomba tuwe makini, tufanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa uzalendo na tuwe waaminifu katika utekelezaji wa hizo fedha. Isiwe fedha zimekuja kwa ajili ya barabara inakuwa tena fedha za kwenye matumbo yetu ama ya kujinufaisha sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaomba kabisa kwamba mzifanyie haki inayotakiwa. Kutokana na hali hiyo, sisi kama chama mkoa wa Rukwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Rukwa tunatoa shukrani za dhati kabisa mkuu wa mkoa kwa serikali kuu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututhaminisha na kutufanyia kazi ambayo kwamba sisi wenyewe hatukujitegemea. Na kwa sababu ni kazi ni nzito, tunamtakia kila laheri katika serikali yake, kuwa na uchungu na wananchi wake na kuweza kuwatekelezea wananchi wake na kuweza kutoa ufumbuzi wa matatizo ya wananchi wake. Tunamtakia kila laheri katika uongozi wake, na sisi tuko tayari kusimamia na kuwasimamia ili adhma yake iweze kutekelezeka ipasavyo. Tunashukuru sana, asante Kaimu.